Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa wana mizani na ndugu zangu Waislamu mahali popote mlipo, taarifa tuliyokusanya baina ya jana na leo, kwanza ni Israel na Hamas wamemaliza tofauti zao katika kukabidhiana mateka, na inatazamiwa leo siku ya Alhamisi Februari 27 makabidhiano au mabadilishano yakaendelea kama ilivyokuwa imepangwa, ambapo Israel ilikataa kuwatoa wafungwa wa Falastini wapatao 620 wiki iliyopita siku ya Jumamosi. Wakati mateka wanapoachiliwa na Hamas huwa wakidhalilishwa, kwa hivyo nayo pia ikakataa. Na Falastini nao Hamas wakasema kwamba endapo Israel imegomea kutoa wale wafungwa kama ilivyokuwa imekubaliwa, basi na wao watasitisha zoezi la kuwaacha huru mateka ambao wako mikononi mwao, hatua ambayo ilipelekea mazungumzo kuendelea kule mjini Cairo baina ya wapatanishi wa mgogoro huo. Taarifa ya pili ni shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Falastini UNRWA limetoa taarifa jana siku ya Jumatano Februari 26 kuwa ukingo wa magharibi wa mto Jordan umegeuzwa kuwa ni uwanja wa vita na majeshi katili ya Israel, ambapo hadi sasa watu 50 wameuawa na majeshi ya Israel. Hii ndio taarifa tulizokusanya hii leo. Israel na Hamas wamefikia makubaliano ya kuachia huru wafungwa wa Kifalastini ambao awali walipangwa kuachiwa na Israel Jumamosi Februari 22 wiki iliyopita, pamoja na kukabidhiwa kwa miili ya mateka wa Israel inayoshikiliwa na Hamas. Msemaji wa Hamas Abdul Latif Al-Qanu ameambia shirika la habari la Associated Press kwamba harakati ya Hamas ilipanga kuikabidhi miili ya mateka wanne wa Israeli leo siku ya Alhamisi Februari 27 kwa kubadilishana na mamia ya wafungwa wa Kifalastini, siku chache kabla ya kumalizika kwa makubaliano ya kwanza ya kusitisha mapigano huko Gaza baina ya Hamas na majeshi katili na ya kidhalimu ya Kizayuni ya Israel. Hapo awali ilipangwa kuachia huru wafungwa wa Kifalastini wapatao 620 wakibadilishana na mateka 6 ambao Hamas iliwaacha huru, lakini Israeli ikazusha visingizio ambavyo vilikuwa ni pamoja na kuanzisha tena upya mashambulio, na kwa upande wake Hamas ikajibu kuwa Israeli isipowaachia wafungwa hao 600 pia nao haitawaachia huru tena mateka waliosalia mikononi mwao. Israeli ilichelewa kuwaacha takriban wafungwa 620 wa Kifalastini tangu Jumamosi Februari 22 wiki iliyopita, kupinga kile ilichokiita unyanyasaji wa kikatili wa mateka wakati wa kuachiliwa kwao huru na Hamas. Kwa upande wake, Hamas ilisema hatua ya Israeli kuchelewesha kuwaachia wafungwa hao wa Kipalestina ni kiukaji mkubwa wa makubaliano ya kusitisha mapigano na kwamba duru ya pili ya mazungumzo haitowezekana kuendelea hadi pale Israel itakapokuwa imewaacha hao wafungwa 620. Hata baada ya majadiliano na wapatanishi mjini Cairo, Hamas imetoa taarifa ikisema mwafaka umefikiwa kuhusu Wafalestina hao ambao Israeli ilichelewesha kuachia huru. Katika taarifa iliyotolewa jana siku ya Jumatano Februari 26, 2025, harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Falestina Hamas imesema ujumbe wake umehitimisha ziara yake katika mji mkuu wa Misri Cairo, na umefikia makubaliano na wapatanishi ya kutatua ucheleweshaji uliofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli wa kuachia huru wafungwa wa Falestina ambao ilipaswa waachiwe siku ya Jumamosi Februari 22 wiki iliyopita kama sehemu ya utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya pande hizo mbili zinazopigana. Hamas imeeleza katika taarifa yake kwamba ujumbe wa harakati hiyo ukiongozwa na kiongozi wake mwandamizi Khalil Al-Hayya siku ya Jumanne Februari 25, 2025 ulikutana na maafisa wa Misri kujadili utekelezaji wa makubaliano na usitishaji mapigano na kubadilishana mateka pamoja na maandalizi ya awamu inayofuata ya mazungumzo. Harakati hiyo ya ukombozi wa Falastini imetilia mkazo haja ya kufuatwa na kutekelezwa kikamilifu kwa usahihi masharti yote ya makubaliano yaliyofikiwa.
Hamas imeongeza kuwa suluhisho limepatikana ili kuhakikisha wafungwa wa Palestina wanaachiliwa huru wakati mmoja na kukabidhiwa utawala wa Kizayuni mabaki ya miili ya watu wake kama ilivyoafikiwa hapo kabla chini ya awamu ya kwanza ya makubaliano ya kusitisha vita na kubadilishana mateka, na kwamba mbali ya wafungwa wa Palestina, wanawake na watoto waliowekwa kizuizini nao pia wataachiwa huru. Hayo yanajiri katika hali ambayo afisa mmoja wa utawala wa Kizayuni wa Israel amethibitisha siku ya Jumanne Februari 25, 2025 kuwa maelewano yamefikiwa na Hamas kutatua mvutano wa ucheleweshaji wa kuachia huru wafungwa wa Palestina waliokuwa wamezuiliwa. Afisa huyo ambaye hakutajwa jina lake ameambia channel ya 13 ya Israel, upatanishi wa Misri umefaulu. Makubaliano yamefikiwa kutatua suala la ucheleweshaji kuachiliwa kwa wafungwa wa Kifalastini. Iwapo hakutatokea mabadiliko ya dakika za mwisho, mabaki ya mateka wanne wa Israeli watarejeshwa siku ya Jumatano Februari 26, 2025 usiku bila ya hafla rasmi, na wafungwa wa Kipalestina wataachiwa hatua kwa hatua kutoka kwenye jela za Israeli, ameongeza afisa huyo wa Kizayuni ambaye hakutaka jina lake litajwe. Awamu ya kwanza ya makubaliano ya kusitisha vita huko Gaza ilianza Januari 19 ikihusisha hatua tatu za utekelezaji ambazo kila moja ilipangiwa kuchukua muda wa siku 42, huku mazungumzo ya awamu inayofuata yakitakiwa kuanza kabla ya kukamilika awamu ya sasa. Ikiwa ni sehemu ya awamu hii ambayo inahusisha kuachiliwa mateka 33 wa Israeli akijumuishwa walio hai na waliokufa. Makundi ya mukawama ya Palestine tayari yamewaachia huru mateka 25 walio hai na miili ya mateka wanne waliofariki katika nyakati saba tofauti. Wakati mabadilishano ya mateka na wafungwa yakipatiwa suluhu, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Palestine UNRWA ilitoa taarifa hii leo siku ya Alhamisi Februari 27, 2025 kuwa ukingo wa Magharibi nchini Palestina umegeuzwa na Israeli kuwa uwanja wa vita ambapo watu wapatao 50 wameuawa na majeshi katili na vamizi ya Kizayuni. Katika taarifa iliyochapishwa leo Alhamisi Februari 27 na vyombo mbalimbali vya habari, shirika hilo limesema wiki kadhaa za uvamizi wa kijeshi wa Israeli katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu zimegeuza jamii ya Wafalestina kuwa uwanja wa vita na kuacha watu 40,000 bila makazi, mashirika ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa yameonya jana Februari 26, 2025. Ghasia hizo zimehusisha mashambulizi ya risasi kati ya wanajeshi wa Israeli na wapiganaji wa Kifalestini pamoja na matumizi ya tingatinga katika kambi za wakimbizi kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 20 iliyopita, jambo ambalo limeharibu huduma za umma ikiwemo miundombinu muhimu ya umeme na maji. Waziri wa vita wa Israeli alisema siku ya Jumapili Februari 23 kuwa vikosi vya Israeli vinaweza kubaki katika kambi hiyo kwa muda wa mwaka mzima ujao. Philippe Lazzarini, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Palestina, amesema hofu, mashaka na huzuni vimetanda tena. Kambi zilizoathirika zipo katika hali mbaya. Uharibifu wa miundombinu ya umma, kubomoa barabara na vizuizi vya upatikanaji wa huduma ni mambo ya kawaida yamekuwa hivi sasa, amesema Lazzarini. Zaidi ya watu 50 wakiwemo watoto wameuawa tangu uvamizi wa kijeshi wa Israeli uanze wiki 5 zilizopita, shirika la Umoja wa Mataifa limesema, likionya kuwa ukingo wa Magharibi umegeuka kuwa uwanja wa vita ambapo raia wa kawaida wa Kifalestina ndio wanaoteseka na kuuliwa zaidi. Wakati huo huo, ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoratibu misaada ya kibinadamu OCHA pia imelaani mbinu hatari na zenye sura ya kivita zinazotumiwa na jeshi katili la Israel dhidi ya jamii ya Falastini katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na Israel. Mwanamke wa Kifalestina anaonekana katika picha katika eneo lililoharibiwa na jeshi katili la Israel katika ukingo wa Magharibi. OCHA imethibitisha vifo zaidi vya raia na watu wengi kukosa makazi baada ya uvamizi wa kijeshi wa Israeli wa siku mbili katika mji wa Kabatia kaskazini wa wilaya ya Jenin uliomalizika Jumatatu Februari 24. Wapalestina walikamatwa wakati wa operesheni hiyo, OCHA imebainisha, huku ikirejelea wasiwasi wake mkubwa kuhusu matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya raia wa Falastini na ongezeko la mahitaji ya misaada kwa watu waliopoteza makazi. Utawala katili wa Israeli ulianza mashambulizi yake katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu baada ya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na Hamas mnamo Januari 15. Operesheni hiyo katika Ukingo wa Magharibi ni moja ya kubwa zaidi tangu Intifadha ya pili na Wafalestina katika miaka ya 1990. Hayo yanajiri wakati huko Israel wakiwa msibani katika hali iliyokuwa wakitazama kwenye television kwa upande wa Gaza, ambapo mamia ya watu wamejitokeza katika mazishi ya Shiri Bibas na watoto wake wawili wa kiume Ariel na Kfir, yakiwa yanafanyika mnamo siku ya Jumatano Februari 26, 2025. Umati mkubwa wa watu ulikusanyika katikati ya Israel kwa ajili ya kuhudhuria mazishi hayo ya familia ya Bibas. Israel kwa miaka zaidi ya 70 iliyopita imekuwa ikifurahia na kusherehekea mauaji ya Wafalastini, na katika upande wao hakukuwepo mauaji yaliyokuwa yanatikisa nyoyo kuliko haya yaliyotokea katika vita vya miezi 15 iliyopita. Hapa sasa Israel imepata kuwa kwa mara ya kwanza ikishambuliwa kwa mizinga na drone, jambo ambalo ilikuwa ni nadra sana kupatikana, ambapo mashambulizi hayo yameitia hasara kubwa Israel na hadi kufikia hatua ya kukubali kusitisha vita na kufikia makubaliano na Hamas ya kusimamisha vita hivyo. Shiri na watoto wake walitekwa nyara Oktoba 7, 2023 na kupelekwa Gaza. Miili ya watoto ilirudishwa Alhamisi Februari 20 wiki iliyopita, huku mwili wa mama yao ukirudishwa Ijumaa Februari 21 baada ya hapo awali familia yake kukabidhiwa mwili ambao sio wake. Wakati huo huo, shirika la afya duniani WHO, World Health Organization, limesema zaidi ya asilimia 92 ya watoto wenye chini ya umri wa miaka 10 huko Gaza wamepokea chanjo ya polio katika duru ya pili ya kampeni ya kutoa chanjo hiyo. Dr. Rick Peeperkorn, mwakilishi wa WHO katika mamlaka ya Palestina inayokaliwa kimabavu, amesema shirika hilo lina wasiwasi kuhusu operesheni zinazoendelea za Israel kwenye kambi ya wakimbizi katika Ukingo wa Magharibi na athari zake katika huduma ya afya. Peeperkorn amesema tangu kuzuka kwa mapigano kati ya Israel na Hamas Oktoba 23, miundombinu ya huduma za afya Gaza imeharibiwa vibaya na uharibifu unaokadiriwa kufikia dola bilioni 6.3 za Kimarekani. Ama kwa upande mwingine, mshauri wa masuala ya kidiplomasia wa rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Anwar Gargash amesema Jumatano Februari 26 kuwa mpango wa ujenzi mpya wa Gaza hauwezi kufanyika bila ya kuwepo njia ya wazi kuhusu suluhisho la mataifa mawili kwa Israeli na Wafalastini. Nchi za Kiarabu zinaharakisha kutafuta njia mbadala ya pendekezo la rais wa Marekani Donald Trump ya kulijenga upya eneo la Gaza lililoharibiwa kwa makusudi na majeshi ya Israel. Hizi ndizo taarifa tulizokusanya kati ya siku ya Jumatano tarehe 26 ya Februari 2025 na leo tarehe 27 siku ya Alhamisi ya Februari 2025. Kubwa katika hayo ni lile tukio la kufikiwa makubaliano ya kuendeleza zoezi la kubadilishana wafungwa na mateka, ambapo Israel siku ya Jumamosi iliyopita ilijizuia kuwatoa na kuwacha huru wafungwa wapatao 620 baada ya Hamas kuachia mateka 6, lakini badala yake Israel iligomea kuwatoa Wafalestini na washikilia. Jambo hili lilileta mzozo kwa kiasi kwamba Israel ilianza kutoa vitisho ambavyo havikuwatisha watu wa Falastini. Itakumbukwa kuwa baada ya kusimamishwa vita kwa makubaliano ya kubadilishana mateka na wafungwa, rais mpya wa Marekani Donald Trump alikuja na vitisho vya kutaka kuivamia Gaza, hata akatishia kuwa Marekani inaweza ikaivamia Gaza kwa kutumia majeshi yake. Trump alikuwa anadai kuwa Wafalastini wanapaswa kugawanywa katika mataifa mawili baina ya Egypt, yani Misri na Jordan, lakini nchi hizo mbili kwa haraka zilikataa kupokea Wapalestina hao, na kwa ujumla wake mataifa ya Kiarabu yamesimama kwa pamoja kukataa mpango huo, jambo ambalo ilikuwa ni njama baina ya Netanyahu na rais wa Marekani Donald Trump ya kujaribu kuwatoa Wapalestina katika nchi yao Na kama zoezi hilo wangefanikiwa, basi wasingeweza tena Wafalestini kurudi katika ardhi yao. Baada ya kuona kwamba njia hiyo imeshindikana, Trump alijitoa akisema kwamba jambo hilo litabaki mikononi mwa serikali ya Israeli na endapo Israeli itaamua lolote lile, Marekani itaisaidia. Katika njama za kutafuta namna ya kurejesha tena vita vile ili kuanzisha vita baada ya kushindwa njia zote hizo, ndio Israeli imekuwa ikijaribu kila mara kutia dosari ubadilishanaji wa mateka ili kupata kisingizio cha kuweza kuanzisha tena vita na hali irudi kuwa mbaya, na kujaribu pia kutaka kuichukua Gaza bila mafanikio. Kama tunavyosema kila siku na kila wakati kukumbushana, huu ni wakati mzuri sana kwetu sisi watu wote duniani ambao tunataka kuona amani katika ulimwengu, tukiomba dua kumuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ajalie hao wanaotaka kukiangamiza kizazi cha Falastini washindwe na hila zao ziparaganyike, ili kusudi wasipate sababu ya kuwamaliza Wafalastini, lakini pia wasipate nguvu na uwezo wa kuweza kuichukua nchi ya Falastini. Na vile vile tunapigania Mwenyezi Mungu ajalie upatikane ukombozi wa taifa la Falastini na Baitul Muqaddas, na vile vile Masjidul Aqsa irudi mikononi mwa Falastini ili amani ya kudumu ipatikane na Waislamu wawe huru kuingia katika msikiti huo mtukufu. Ni jukumu letu Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unategemewa kuanza siku ya Jumatatu ya wiki ijayo ambayo itakuwa ni Machi 2, kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu kama tulivyokuwa tukifanya wakati wote, kusoma surati Tabbat Yada, lakini vile vile surati Al-Fil, kumuomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ajalie Trump pamoja na Mazayuni wanaokusudia na walioua Falastini kwa maelfu washindwe, wasiweze tena kuendelea na jambo hilo, na kwa jambo hilo Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Ya Allah, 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 ya Allah.